Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo na mtumishi wa Mungu Lydia Kashimba. Huyu ni mwimbaji nyota kutokea pale kwenye kwaya ya AIC Chang'ombe. Tuko hapa kwa ajili ya kufahamu vitu baadhi kutoka kwake na utumishi wake. Mtumishi wa Mungu, umepita katika baadhi ya vitu vigumu na Mungu amekupigania, umetoka. Tunatamani japo kwa sehemu umwambie mtazamaji wa Swahili Gospel, katika hili nilimuona Mungu akitenda, na baada ya kutoka nilifanya kitu fulani na nimepata shuhuda kutoka kwa wengi wakiwa wanashuhudia kwamba Mungu anaweza kukutoa katika eneo fulani. Yaani natamani utuambie, kama si Mungu kwenye tukio lile, basi naamini nisingetoka salama.
Asante. Kama nilivyokuambia kwamba Mungu amenipitisha kwenye mengi, nimepita katika shida nyingi, lakini nimetoka salama. Na kila sababu ya kumtukuza Mungu kwamba ana makusudi na mimi, ana makusudi na utumishi wangu, na ndiyo maana niko hai mpaka sasa. Mwaka 2002 nilipata mtoto wangu wa kwanza, lakini bahati mbaya alifia tumboni na nilikaa naye wiki nzima, akaharibu baadhi ya vitu kule tumboni, na kama wanadamu madaktari waliona kwamba nilienda hospitali kadhaa, wakasema kwamba sitapata tena watoto. Na ni kweli nilikuwa nikiugua tumbo mpaka nazimia. Hilo tatizo lilienda kwa muda mrefu na lilidevelop tatizo lingine kubwa ambalo kwa kweli wengi wanajua, nilishashuhudia hata pale kanisani kwamba hakika Mungu anaweza. Kwa hiyo katika harakati ya lile tukio nimepoteza mtoto wa kwanza wa kiume na nimepata shida nyingi na nilipita katika hatari na moto mkubwa, lakini Bwana alinipigania nikajikuta nimevuka. Na ilikuwa 2004 mwishoni, nikajikuta katikati hapo nikawa nasikiliza tu redio nikiwa nyumbani kwangu chumbani. Alikuwa George Gichana wa Kenya akihubiri pale Praise Power. Kwa hiyo nikasikiliza mahubiri mwanzo mwisho, na baadaye ikawa wakati wa maombi nikashika redio nikajiconnect na yale maombi, nikimwambia Bwana kwa habari ya msiba wangu niliokuwa nao, kwa sababu kweli nilikuwa sijapata tena mtoto toka ile 2002 na hiyo ilikuwa 2004, na nilikuwa nikiugua sana na waoni shida, naumwa sana, lakini Bwana alinitetea, niligusa na alisema yule mtumishi wa Mungu kwamba ninamuona mtu, akanielezea mimi jinsi nilivyo, na akasema huyu dada atapokea watoto mapacha. Kwa hiyo ule kwangu ni muujiza ambao siwezi kuacha kuelezea maishani, kwa sababu niliamini 100% kwamba huyu ni Bwana, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaomba na nikatolea na sadaka. Siku hiyo ikawa ni siku ya muujiza wangu. Yes, na nikaamini, na ndipo sasa baadaye sasa kwanza baada tu ya kupokea ile, nikafuata dokta wangu, nikamwambia dokta, hebu nipime. Fikiria wewe umeambiwa leo kwamba utazaa mapacha, unaenda kumsumbua dokta a week tu baadaye. Namwambia no, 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 mimi am pregnant. Tena dokta wangu alikuwa Muhindi. Akaniambia una kichaa. Nikamwambia no, mimi nakwambia, nakuhakikishia. Akaniambia najua Lydia una frustrations, ndio maana nimekuelekeza hivi na hivi na hivi, nimekupa na dawa za kunywa na kurelax, unatakiwa uende mbali, muende na mume wako mkaenjoy, mbadilishe mazingira ili uweze kupokea ujauzito, lakini kwa sasa itakuwa sio rahisi. Nikamwambia sikiliza dokta, mimi nakwambia nimeombewa kwamba nina mapacha na nitapata watoto mapacha. Basi baadaye Nikaenda mpaka ultrasound. Nilifanya vurugu nyingi sana. Unajua mtu akiwa na imani. Baadaye baada ya wiki 2 nikaenda tena wakacheki ultrasound, hakukuonekana kitu. Baadaye wiki ya 5 wakaona watoto mapacha. Yaani mpaka wale wenyewe wale wa ultrasound wakashangaa, wakasema huyu tumempima huyu dada na tukamwambia anatuchosha, mbona anakuja sana kuulizia ulizia wakati yeye bado haja conceive. Lakini ni imani. Niliweka imani kwa Bwana kwamba nitapokea, na hakika nilipokea watoto wangu mapacha. Kwa hiyo siwezi kusahau.
This is amazing. Yaani naamini hata wewe mtazamaji unayetazama sasa kuna namna ambavyo unasisimka pale ambapo mwanadamu anakuambia kwamba jambo hili haliwezekani. Inatakiwa tu wewe uweke imani yako na kutazama yule ambaye ametuumba, ambaye yeye ndiye kila kitu katika hii dunia, na unaweza kupokea kama ambavyo Lydia anatueleza hapa. Kuna mtazamaji hapo pengine amepitia magumu na wanadamu wakaweza kusema kile ambacho wameweza kusema kama ilivyosemwa kwako kwamba hauwezi kupokea, na pengine amekata tamaa. Nini ambacho unaweza ukamwambia?
Neno la Mungu linasema kwamba hakuna linaloshindikana kwa Bwana katika ile Luka 1:27. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana chini ya jua mbele za Mungu. Haijalishi wanadamu watasema nini juu yako. Yupo Mungu ambaye anabadilisha. Anabadilisha historia ya mtu yule asiyefaa na kuwa anafaa. Tukumbuke wengi waliopita, hata Rahabu kahaba tunamsoma sana. Unaona eh? Kwa hiyo Mungu huwa anabadilisha historia ya mtu. Kwa hiyo haijalishi wewe umepita katika gumu la namna gani, majonzi ya namna gani, msiba wa namna gani ambao unajua kabisa hapa huwezi kupenya, nakwambia. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kama vile Ibrania inavyosema. Sasa ukimwamini Mungu kwamba anaweza, unatakiwa kwanza kuwa na imani. Usiwe na hofu. Imani sio na shaka. Isiwe kama Petro, alianza vizuri baadaye akazama. Ukiwa na imani bila kuona shaka, basi unaweza ukahamisha mlima huo, magonjwa ulio nayo, shida ulio nayo, kila vita ulio nayo, unaweza kuihamisha ikatoka. Mimi nakumbuka walihisi na wakaogopa sana kunifanyia operation kwa sababu walihisi ni cancer. Yes, na wakasema hapana, hii ni ovarian cancer. Kwa hiyo wakaogopa kufanya kwamba kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ilivyokuwa tu iko delicate, iko kidogo sensitive, wakasema hapa tunaweza tukachokoza na vingine. Lakini Mungu alibadilisha. Niliwekwa mpaka kwenye wodi ile ya watu wa cancer nikiwa pale South Africa, lakini Bwana alibadilisha. Kwa hiyo anaweza mpaka leo sina dalili wala sitakuja kuwa na ugonjwa wowote. Kwa sababu gani? Ni Mungu aliyefanya. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya yote, yani kubadilisha mabaya kuwa mema, laana kuwa baraka. Yes, inawezekana.
Amen. Kwa kweli inawezekana. Kama iliwezekana kwako, tunaamini kwamba inaweza ikawezekana kwa mtu yeyote ambaye anaamini. Leo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.